Wiki tatu zilizopita mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika na hawana furaha kutokana na timu yao kucheza vizuri, lakini leo katika mchezo wa Kagera Sugar na Simba ambao umechezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Simba Sports imeondoka na ushindi wa magoli 3-0 na clean sheet, lakini pia wamefurahia namna ambavyo timu yao imecheza tofauti na zamani walivyokuwa wanasema kwamba timu inashinda lakini hawana furaha. Hapa ni mashabiki wa Simba wakitoa maoni yao baada ya mchezo.
Amekuja Simba, ametoka mbali, amekuja Simba, ametoka mbali, amekuja Simba, ametoka mbali, amekuja Simba, ametoka mbali, amekuja Simba. We Benchikha umepiga pigaje hapo?
Bwana, mbona kama mapema hivi kumwimba Benchikha?
Tuna haki ya kumwimba mapema kwa sababu ya muda aliokuja na kiwango ambacho ametuonyesha kutubadilishia timu yetu kwa muda mchache. Tuna haki tumpe shangwe lake. Ndio.
Walitamba kwamba tofauti ni rangi tu Benchikha na Maxime.
Na hiyo ndo adhabu kubwa ilikuwa inatakiwa impate adhabu kubwa sana. Nimeshangaa kwa nini zimeingia goli mbili. Kwa sababu gani Maxime unajifananisha kweli na Benchikha, kocha ambaye ana viwango vikubwa sana.
Goli tatu. Sijui kwa nini zimeingia tatu.
Hatutaki kumdharau Mtanzania mwenzetu, lakini amemdharau sana Benchikha. Hawezi kusema yeye tofauti ni rangi tu. Sasa hii adhabu hii ilikuwa ni ndogo sana, ilitakiwa pigwe hata chuma tano huyo.
Na tunamtafuta tuambie.
Kwa hiyo kilichowakuta walistahili.
Yaani zaidi ya kile, yaani ile ni zaidi.
Walistahili kupata.
Mdomo ndio uliwaponza, au ilitakiwa pigwe hata chuma tano ili apunguze kelele.
Tumemwonea huruma Mtanzania mwenzetu.
Hii ni salamu kwake kabisa.
Mtanzania mwenzetu aache dharau.
Maxime asipende asimalize maneno kabla ya mechi, alitakiwa ongee baada ya kumaliza game.
Bwana Onana mmemwonaje leo?
Uzuri wa Benchikha, mimi ukisema tu Onana mimi nataja Benchikha kwanza. Benchikha amesema akiangalia wachezaji wa Simba wote anaona ni wazuri, hamna hata mchezaji mbaya. Kwa hiyo atawabadilisha. Kila kadri inavyozidi kwenda, kila mchezaji utaona kiwango chake. Onana akabadilika, Papa Johnny anaingia tu anatupia. Umeona maneno hayo? Yaani timu ya Simba kama alivyosema iko vizuri, isipokuwa tu ilikuwa haijapata matunda yale udambwi udambwi. Sasa udambwi udambwi unarudi, ile Simba ya zamani ile tulikuwa tunasema pila biliani, pila kachori ndo linarudi sasa hivi. Mambo ya pila kokoto tunaliweka pembeni sasa.
Kumbe wachezaji walikuwa sio wazee.
Wachezaji wa Simba hakuna mchezaji mzee, kwa sababu mtu anaingia sokoni anaenda kumnunua mchezaji kama ule Onana afu unasemaje mzee? Na wachezaji ni wazuri, isipokuwa walikuwa hawana nini tuseme, walikuwa hawana fitness. Kwa sasa hivi wamesimama imara, na kutokana na ubora wa kocha mambo yamekuwa mazuri kwa muda mchache tu. Nadhani mashabiki wameona. Wale ambao walikuwa wanampigia kelele Ahmed Ally kwamba asikanyage Mbagala, si kesho tunatimba naye Ahmed Ally pale, na vibe litaanzia pale kwa ajili ya mechi ya tarehe 19 na Wydad. Mashabiki wote watajitokeza na nina imani tarehe 19 uwanja tutaanza kuujaza tena.
Bwana Wydad wanakuja.
Wydad wanakuja na wanajua wanakuja kucheza na nani, mtu ambaye wanakuja kucheza naye wanamjua ubora wake, wanajua kiwango chake na wanajua huyo mtu akiwa nyumbani kwake anakuwa vipi kwa kiwango chake.
Kwa hiyo moto huu utaendelea.
Moto niliouonyesha kule uwanjani kwao, nyumbani kwao Morocco, zaidi ya ule.
Huu moto wale wa ligi kuu ulikuwa.
Yaani zaidi ya ule moto niliochochea hapa, nimechochea kuni kidogo. Yaani kidogo tu.
Kwa hiyo leo mlikuwa mnapasha.
Leo tulikuwa tunakula tizi.
Huu moto wa ligi kuu.
Leo tulikuwa tunakula tizi tu, haya mazoezi. Ndio maana ameanza saa 10, watu wavuje jasho la kutosha. Sawa. Lakini tarehe 19 mpira lenyewe ndio linakuwepo hapo Benjamin Mkapa.
Lakini Wydad anakuja kisiri siri, hamuogopi hiyo.
Si wazoefu wa mashindano tuogope. Wamekuja Al Hilal, wamekuja Berkane, walilia hapo. Walilia, walikujaje wale? TP Mazembe, wengine wanashuka huko Mbeya, wengine wanakuja huko na mabasi. Wapi? Amerudi mara ngapi hapa? Bado tunao na tutawaumiza. Wanajua kabisa uwanja huu ulivyokuwa mgumu wanapokutana na Simba Sport Club.
Mmemfukuzisha kocha.
Kawaida yetu, sio kocha wa kwanza ule kufukuzwa.
Kocha anaajiriwa ili afukuzwe. Yaani hilo la kwanza. Kocha anaajiriwa ili afukuzwe.
Yaani wameshinda wao lakini kocha anaondoka.
Wameona sasa. Mtu wa kwanza amewafunga. Mtu wa pili sijui ametoa nao sare. Tumekuja sisi mashabiki wao, katika mashabiki waliingia sijui 3000, walizimia 2500, walibaki 500 ndo wanawapepea wenzao.
Vitoritori kibao vinabeba mashabiki.